E bana, yule rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kuzua magumzo kila itwapo leo. Sasa katika hotuba kali na yenye kuibua gumzo, rais wa Marekani Donald Trump amegeukia moja kwa moja television ya ABC pamoja na vyombo vikuu vya habari vya Marekani, akivituhumu kwa upendeleo, uongo na kushindwa kuheshimu uhuru wa kujieleza. Trump ambaye amejipambanua kama mtetezi wa uhuru wa maoni hakusita kutumia maneno mazito akihutubia hadhira wazi kabisa. Alisema wazi, akasema ABC ni kituo kibaya sana, kituo kisicho na haki hata kidogo. Kwa mujibu wa Trump, ABC ililazimika kumlipa kiasi cha dola milioni 15 kutokana na kile alichokiita udanganyifu na uongo waliofanya dhidi yake. Lakini Trump hakukomea hapo. Aligeukia pia televisheni nyingine kubwa ya Marekani, NBC, akisema haioni tofauti na ABC bali ni mbaya vile vile. Aidha, aliwashambulia moja kwa moja waandishi wa habari akiwaita wabaya na wenye hatia ya uandishi wa uongo. Kauli hizi zimezua mjadala mkubwa sana katika siasa na vyombo vya habari vya Marekani. Wafuasi wa Trump wanasema anasema ukweli ambao wengi wamekuwa wakiuogopa, kwamba mainstream media imejaa upendeleo na inafanya kazi kinyume cha wananchi. Wapinzani wake kwa upande mwingine wanadai kuwa maneno yake ni mashambulizi dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari na jaribio la kuyadhoofisha. Hii si mara ya kwanza Trump kugongana na vyombo vya habari. Tangu akiwa Ikulu amekuwa akivituhumu CNN, MSNBC na The New York Times na vingine akiviita fake news. Lakini mara hii shambulio lake linaonekana kuchukua mkondo mpya, likilenga moja kwa moja ABC na NBC, huku akitoa takwimu za fedha anazodai kulipwa kama fidia. Swali kubwa sasa ni je, vita hii ya maneno kati ya Trump na vyombo vya habari itaishia hapa au itakuwa mwanzo wa mvutano mkubwa zaidi kuelekea kampeni na siasa za Marekani? Kwa sasa kituo kimoja kiko wazi. Trump ameweka wazi kwamba hatapumzika katika vita vyake dhidi ya vyombo vya habari anavyoviita visivyo na haki mpaka pale vitakavyoacha kumsingizia mambo ambayo hayafanyi yeye binafsi.